Habari ambayo imeweza kutrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni habari ambayo inamhusu mchezaji Fabrice Ngoma ambaye aliweza kutarajiwa kujiunga na klabu ya Yanga, lakini mambo yamekuwa tofauti baada ya kuweza kupotelea airport, na baadhi ya taarifa zinaelezea kwamba Fabrice Ngoma alichukuliwa na uongozi wa klabu ya Simba. Sasa klabu ambayo alikuwa akiichezea Al Hilal imeweza kufungua mashtaka makubwa kweli kweli kuhusiana na Fabrice Ngoma. Al Hilal wamesema nini? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Kama unakumbuka, hivi karibuni nchini Tanzania kulikuwa kuna sakata kubwa kweli kweli la Faisal Salum dhidi ya klabu ya Yanga ya kuwa anavunja mkataba kiholela, na hakika sakata hilo lilikuwa kubwa kweli kweli mpaka Faisal akahitajika kwenda CAS ili mambo yaweze kusuluhishwa. Lakini bahati nzuri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akaweza kuwashauri Yanga wamalizane na Faisal na mambo yakaenda vizuri kweli kweli. Sasa katika sakata la mkali bwana Fabrice Ngoma, miongoni mwa mchezaji mwenye historia kubwa kweli kweli, ikumbukwe tu ya kwamba katika klabu ya Al Hilal hakuwa anapata namba baada ya kuweza kujiunga mnamo mwaka 2023. Alipofika tu pale Sudani aliweza kupata majeraha, na baada ya kuweza kupata majeraha ikashindikana yeye kucheza, na alipoweza kurejea hakuwa na namba kwa sababu alikuwa bado hayuko fiti, kitu ambacho Fabrice Ngoma kilimkera kweli kweli na kuona kama anashushiwa CV yake ambayo ameweza kuijenga kwa muda mrefu, kwa sababu alishacheza virabu vikubwa kama Raja Casablanca na kuweza kufanikiwa kuweza kupata kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo akaamua kuondoka katika klabu hiyo ya Al Hilal Omdurman na kuja nchini Tanzania, na hapo awali ilikuwa jiunge na klabu ya Yanga, lakini mambo yamebadilika juu kwa juu, gia imechenji juu kwa juu. Sasa yupo katika klabu ya Simba, na pia ripoti zinaelezea kwamba tayari ameshaweza kumwaga wino. Ikumbukwe tu ameondoka katika klabu ya Al Hilal bila mkataba wake kuweza kuisha, hivyo yeye ndio anayevunja mkataba katika klabu ya Al Hilal. Lakini mambo yameweza kuwa tofauti kwa sababu Al Hilal wameweza kuandika wachezaji wao watatu ambao wamevunja mkataba kwa njia ambazo sio sahihi. Katika ukurasa wa Instagram Al Hilal Omdurman wameweza kuposti barua hii ikiweza kusema ya kwamba our players Fabrice Ngoma, Ibrahim Imoro and Lamini Jaljou Sadri did terminate their contract by alleged just cause. We don't accept it and will start legal action against all of them. Kwamba wameweza kuvunja mkataba kinyume na utaratibu na hawajakubaliana na staili ya uvunjaji wa mkataba huo, hivyo hawajakubali na tena wataweza kuchukua hatua za kisheria kwa hawa wachezaji watatu, Fabrice Ngoma na wenzake. Hakika tayari mambo yameweza kupamba moto kweli kweli. Klabu ya Al Hilal Omdurman tayari ipo katika mchakato wa kuweza kufungua mashtaka kwa Fabrice Ngoma ambaye ameweza kuvunja mkataba kiholela holela kwa sababu hajaweza kukaa nao chini vizuri na kuweza kukubaliana. Na ikumbuke tu ya kwamba katika masuala mazima ya mpira wa miguu, ili mchezaji aweze kuvunja mkataba ni lazima aweze kukubaliana na klabu na klabu na yenyewe iweze kumkubalia. Kwa hiyo hapo ni maridhiano ya pande zote mbili, kisha mkataba unaweza kuvunjwa. Lakini ukivunja kiholela holela inakuwa ni madhara kwako mchezaji, kwa sababu klabu itaweza kukuchukulia hatua. Ndicho ambacho wanakifanya Al Hilal Omdurman kwa wachezaji hawa watatu. Na ikumbukwe tu ya kwamba Fabrice Ngoma, ripoti zinaeleza kwamba ameweza kumwaga wino katika klabu ya Simba. Sasa imeshakuwa ni mgogoro. Je, Simba wataweza kumtambulisha mchezaji huyu ama la? Kwa sababu tayari disco limeweza kuingia Masai, na kama ambavyo nafahamu Waarabu tabia zao huwa hawaachi jambo lao, huwa hawana jambo dogo. Kwa hivyo Fabrice Ngoma ni kama ameweza kujichanganya kweli kweli, kwa sababu ilibidi akubaliane vizuri na uongozi wake kule wa Al Hilal Omdurman, alafu kisha aweze kuja huku nchini Tanzania ndio mambo yaende. Kwanza ameweza kuwapiga chenga Dar es Salaam Young Africans Airport. Pili, hajaweza kuvunja mkataba vizuri kwa makubaliano na klabu ya Al Hilal Omdurman. Tatu, ameshamwaga wino katika klabu ya Simba, tetesi zinasema hivyo. Tayari mwamba huyu ameweza kujiingiza katika mdomo wa mamba yeye mwenyewe, na kama ambavyo umeona statement ya Al Hilal kwamba wanachukua hatua za kisheria kuhusiana na wachezaji hao watatu ambao wamekiuka Mkataba kuwa wanabidi wavunje mkataba kisheria, lakini wao wamevunja mkataba kihuni ama kiholela. Fabrice Ngoma pamoja na wenzake. Hakika mambo yameweza kubadilika haraka kweli kweli, na watu wengi hawakutegemea kama mambo yatakuwa hivyo. Na ikumbukwe tu ya kwamba Fabrice Ngoma ni mchezaji mwenye CV kubwa kweli kweli, kwa sababu alishawahi kucheza katika klabu ya Raja Casablanca na akaweza kupata mafanikio ya kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika, na kwa sasa ana umri wa miaka 29 na ni mzaliwa wa Kongo pale Kinshasa. Kwa hivyo ni raia wa Kongo ambaye hivi sasa yupo katika viunga vya Msimbazi, lakini yupo huko. Mambo yameweza kuibuka makubwa kweli kweli. Je, Simba wataweza kukubaliana na Fabrice Ngoma ama wataweza kuachana naye? Masuala ya mikataba wavunje ili aweze kumalizana na klabu yake Al Hilal. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Sakata la Fabrice Ngoma kupotea airport akiwa anasubiriwa na uongozi wa Yanga, lakini pia kuvunja mkataba kiholela na kumwaga wino katika klabu ya Simba na Al Hilal kuweza kuwataka kuwashughulikia kisheria wachezaji hawa watatu akiwemo Fabrice Ngoma. Je, unahisi Ngoma ataweza kutoboa na atatambulishwa katika klabu ya Simba ama la? Mtazamaji wa Best TV, niandikie hapo mtazamo wako, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali, taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia habari mbalimbali. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, mpaka wakati mwingine.